Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa safiyuhu wa habibuhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ulul hidayati alkiram. Amma ba'd. Baada ya shukrani kwa Allah na rehma na amani zimfikie mwalimu wetu kipenzi chetu Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika mwezi wa Ramadhan, mfululizo wa darsa hii katika msikiti huu wa Baluchi, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuanza darsa hii kuanzia Ramadhani mosi mpaka hadi leo Ramadhani ya 14, kwa wengine leo ni 15, 13 kwa wengine leo ni 14, samahani. Alhamdulillah. Na darsa hii ni darsa inayojulikana kwa miaka 6, ikiwa huu ni mwaka wa 6 kuendelea na darsa hii. Huwa ikifika Ramadhani ya 13 au 14 darsa hii husimama, huwa ni mwisho. Na hii ililetwa kwa sababu ya usafiri wangu, huwa baada ya Ramadhani ikigawanyika, huwa na rihlat, wengine naenda sehemu za Likoni kuvuka upande huo, au twaenda sehemu nyingine kufanya ziarati mbalimbali, huwa sina makini kukaa katika durusi. Pia imechangiwa upande wa pili ni musabaqatul Qur'ani unaofanyika hapa katika kiwanja chetu cha Makadara Ground. Huwa hatusikizani baina haya tunayoyazungumza sisi na baina ya Qur'ani inayosomwa hapa kiwanjani. Kwa hiyo darasa hii ikawa imechukua mwenendo wa kumi la kwanza na siku 3 baada ya kumi la kwanza, yani siku 13 takriban. Kwa hiyo inshallah taala leo ndio twafunga darasa yetu, ndio twamaliza darasa yetu. Tugusie masala muhimu sana, masala yaliyoelezwa jana. Kihakika hii ibada ya i'tikaf ni katika zile zilopendwa kwa lugha ya sasa, manake ni mambo ya zamani, ni sunnatun mahjura, ni sunna iliyokuwa bil akhasi huku kwetu Mombasa na miji mingineo ya pwani. I'tikafu ni sunnatun mahjura, ni sunna iliyokimbiwa. I'tikafu sio ibada ya kufanywa kumi la mwisho peke yake Ramadhani, la, ni ibada sanawia fi kulli yaumi. I'tikafu ni ibada waweza fanya siku zote, kila siku iko katika mwaka mzima. Imehimizwa zaidi na imekokotezwa zaidi katika ashrul awakhir min Ramadhan. Huwezi kuonapo misikiti yetu yote ya Mombasa katika mwezi mzima Kuna mtu ataketi msikitini akwambia mimi nalala msikitini siku tatu, niko hapa msikitini sitoki kwa sababu mimi nina ibada ya itikafu. Uoni kwi? Ndio nikasema ni sunna mahjura, ni sunna tulioikimbia, tulioihama sisi Waislamu. Potelea mbali katika siku za mwaka mzima, hata kumi la mwisho la Ramadhani hatuketi itikafu misikitini. Mtume alikuwa hatoki siku 10 mzima mpaka kimaliza na usiku wake, kesho ni Idi, Mtume bado yuko msikitini. Hata kumi la mwisho hatukai misikitini. Itikafu yetu ni leo usiku ikiingia, basi tunaenda kuswali tahajjud, na tahajjud yetu imekuwa ni kama fashion kwa vijana. Utakuta vijana watoka majengo kule tahajjud, majengo iko misikiti uswali tahajjud, lakini hawaswali. Hao wengine watokako kwenda kuswali msikiti wa Umm Kulthum. Ukiwauliza nini, kule bwana mambo yake mazuri, kwa hiyo si tahajjud tena, mambo mengine mazuri yanayopatikana katika msikiti ule. Itikaf ni ibadatul anbiya, wacha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Abul Anbiya Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam ndiye ambaye alianza ibada ya itikaf kwa ushahidi wa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Ibrahim akimwambia, wa'ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya lit-taifina wal-akifina wa ruk'i sujud. Mambo matatu haya. Misikiti hii sikuandaliwa kwa marangi mazuri na madirisha mazuri na mafeni mingi, la. Mwenyezi Mungu amwambia Ibrahim aandae misikiti, misikiti ifanywe kazi, ifanywe ibada, watu waje wawe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'ahidna ila Ibrahim, Mwenyezi Mungu asema tulimpa mithaq, tukampa amri Ibrahim antahira wa Ismail, na mwanawe Ismail, antahira, watahirishe wote wawili, waeke maeneo safi. Antahira baitia, waitahirishe nyumba yangu ambao ni Masjid al-Haram. Waitahirishe kwa nini? Waiweke katika mazingira mazuri, waiweke safi. Na ndio hapa tupata kwamba kuna amri ya kwamba misikiti ikae safi, so misikiti ikae kama nyumba zetu safi. Twagharamika kuweka paka wafanyakazi kusafisha nyumba zetu, lakini misikiti yetu ukisujudu kwenye carpet wasikia kushika pua. Makosa. Amri ya Mwenyezi Mungu amwamrisha Ibrahim na mwanawe Ismail antahira baitia, misikiti ikae clean. Na ndio Uislamu, alislamu nadhif, fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Na msikiti ni Baitullah, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillah, misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yule inna Allaha jamilun yuhibbul aljamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda mazuri. Kwa nini msikiti wake tusiufanye mzuri, usikae msafi? Na Mwenyezi Mungu amwambia Ibrahim na Ismail antahira baitia litaifina walakifina warukai sujud. Mambo matatu: msikiti usafishwe ukae mzuri, kwa sababu kuna kazi kubwa ya kufanywa. Ya kwanza litaifina, Masjid al-Haram tunakwenda kufanya tawaf. Walakifina, la pili kabisa, hata si swala. Angalia Mwenyezi Mungu qaddama as-salat, qaddama al-i'tikafi ala as-salat. Mwenyezi Mungu ameitanguliza i'tikafu juu ya swala katika aya hii. Antahira baita litaifina, kwanza tawaf, ya pili walakifina, na wenye kuja kukaa i'tikaf, warukai sujud. Jambo la tatu Aitwa swala wa rukai sujud, ni kuonyesha kwamba itikafu ni ibada ambayo ina umuhimu mkubwa sana, lakini leo ni sunnatun mahjura, ni sunna ambayo tumeigura. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yada al-i'tikafu mundu an hajara al-Madina, Mtume hakuacha kukaa itikafu kama zilivyokuja katika hadithi kutoka alipoingia Madina. Mtume alipopata msikiti wake wa Madina, kila inapofika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuwa akiacha itikafu, alikuwa hatoki tena msikitini. Hakuna marikiti wala hakuna Kongowea wala hakuna kufanya shopping wala kwenda kufuturu nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu akifanya pale pale msikitini katika 10 la mwisho. Angalia Aisha asema, thumma i'takafa nisaa, Mtume hakuacha itikafu hata tawaffahu Allah, hakuacha itikafu mpaka alipoondoka duniani. Alipokufa Mtume ndio itikafu yake ikawa imeondoka, imekwisha. Kisha asemaje Aisha? Thumma i'takafa nisaa, kisha baada yake Mtume kufa, wanawake wake zake Mtume akawa anaendelea kukaa itikafu. Kwa hiyo itikafu ni ibada muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya, man i'takafa yawman ibtighaa wajhi llah, atakayekaa itikafu siku moja akajifunga katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, yaumun, siku moja, ibtighaa wajhi llah, basi baada Allahu bainahu wa baina an-nar, Mwenyezi Mungu atamweka mbali mbali mtu huyu na moto, baina yake yeye na moto, thalathatu khanadiq, atamweka mbali mfano wa khanadiqi tatu, wa mashimo matatu, shimo la kwanza, shimo la pili, mtawekwa mbali yani, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, walikulli khandaqin, na kila shimo, na kila shimo abadu ma baina alkhafitain, shimo moja ni mbali zaidi kuliko zilizoko baina ya mashriq na magharibi. Umbali wa khandaq moja ni umbali wa mashriq na magharibi, ndiyo umbali Mwenyezi Mungu anayekuweka wewe na moto ukiwa utakaa siku moja i'tikafu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio fadhila za i'tikafu. Twatambua, twafanya. Ibn Abbas radhiallahu anhu siku moja alikuwa amekaa i'tikafu. Hii hadithi ni ya Ibn Abbas, naeleza kisa cha hadithi hii. Ibn Abbas alipokuwa amekaa i'tikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajaa rajulun, mwida Ibn Abbas yuko kwenye i'tikafu siku ya kwanza, siku ya pili, mwida akaingia mtu. Wakana rajulun hazinan kaiban, kwa mtu ana huzuni, ana dhiki, ana matatizo. Ibn Abbas akimwangalia yule mtu hali yake, muona hana raha, hana furaha. Ibn Abbas akamuuliza, malaka ya akhi, lima anta hazinan kaiban, unani mbona una huzuni, uko mnyonge, una nini? Akamwambia, inna li fulana alayya haqqun, na ndugu yangu fulani ambaye mimi ananidai na madeni, nadaiwa na fulani. Ibn Abbas akimwangalia mtu namna alivyo na huzuni, na huko mwambia inna li fulani alayya haqqun, fulani ana deni mimi anidai, na si walaysa li qudratun ala ifai, na sina uwezo wa deni lile kulilipa. Na Ibn Abbas sina uwezo wa kulipa. Ibn Abbas yuko kwenye itikafu msikitini, na hapa tutapata hukumu ya mtu, je, wafaa kutoka msikitini akiwa na itikafu? Tutasikia katika hadithi hii ya Ibn Abbas.
Ibn Abbas akamwambia, afala ukallimuhu, waniruhusu mimi nende nikamzungumzisha yule anayekudai akuongezee muda ama akusamehe? Ule bwana akamwambia Ibn Abbas, walisahibi hadha alqabri, na huyo aliyozikwa hapa katika kaburi, yani kama anamruhusu Ibn Abbas, akamwambia nenda ukiweza kazungumze naye. Ibn Abbas fantaala Ibn Abbas, Ibn Abbas akainuka akachukua viatu vyake, fakharaja min almasjid, akatoka msikitini. Yule bwana akapigwa na mshangao, Ibn Abbas kwenye itikafu, na mtu kwenye itikafu hafai kufanyaje? Kutoka. Vipi Ibn Abbas atoka? Akamwambia ya Ibn Abbas, akamwita akamwambia intadhir, ngoja. Akamwambia anasita hajatak Ibn Abbas, wewe umesahau haja yako. Haja Ibn Abbas ilikuwa nini? Ni itikafu. Na itikafu nini? Asli ya itikafu huwa al-ishtighalu 'anil khaliq bil khaliq 'anil makhluqin. Itikafu ni kujishughulisha na Mwenyezi Mungu na ukawaacha viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukakatikia msikitini, wewe huna lolote unalolifanya, ni Qur'ani, ni dhikri, ni kufikiria mambo ya akhira, ni kufikiria pepo, ni kufikiria moto, ni ishtighalu bil khaliqi anil makhluqina, ni kujishughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaachilia mbali viumbe. Ndio huyo anamuuliza Ibn Abbas, Ibn Abbas, anasita hajatak, umeisahau haja yako wewe? Haja yako ilikuwa ni kujishughulisha na Mwenyezi Mungu. Akamwambia la, sijasahau, walakinni sami'tu sahiba hadha alqabri, lakini mimi nilimsikia alozikwa katika kaburi hili, aliyokusanywa na mchanga ulioko katika kaburi hili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia Ibn Abbas kwamba nimemsikia alozikwa katika kaburi kama hili akisema maneno haya, mamasha ila hajati akhihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mwenye kutoka akaenda akatekeleza haja ya mwenzake, mwenye kutoka akaenda kutekeleza haja ya mwenzake ana fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na mimi nimetoka kwenda kutekeleza haja yako kwa sababu nataka hiyo fadhila ambayo aliiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema maneno haya, waman i'takafa yawman, na mwenye kuketi siku moja katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ba'ada Allahu bainahu wa baina an-nari thalathatu khanadiq, Mwenyezi Mungu mweka mbali baina yake na baina ya moto masafa ya khanadiq tatu, na likulli khandaqin ab'adu min al-khafiqain, na kila shimo moja ni mbali zaidi ya mashariki na magharibi. Kwa hiyo itikaf ni ibada muhimu sana ili tuweze kuitekeleza. Katika itikaf kuna shurut ambazo zimeelezwa jana. Katika itikaf kuna arkan ambazo zimeelezwa jana. Katika itikaf kuna sunan za itikaf. Hizi zote zilielezwa jana na al-Akh Mahmud. Insha Allah Taala, kwa siku ya leo nimependa kuhimizana katika itikaf na bil akhas hili kumi la mwisho, kwa sababu ndani yake kuna usiku ambao khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya aliwatolea kiswa masahaba zake, akawaambia kwamba kuna mtu katika Bani Israili Hamala silaha ala atikihi sami' hamala silaha ala atikihi alfa shahr, amebeba silaha katika mgongo wake wapigana jihadi bila kupumzika miezi 1000. Katika riwaya nyingine ni kwamba Jibrili alayhi salam alimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kana rajulun yud'a Shamun, kulikuwa na mtu katika Bani Israili akiitwa Shamun. Hamala silaha ala atikihi, hamala silaha ala atikihi alfa shahri, alibeba silaha katika mabega yake akipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 1000. Mtume alipowaeleza masahaba zake, Mtume mwenyewe akawa anaona itakuwaje miezi 1000 ni miaka 80, na umma wangu ni aksaru nnasi a'mara, umri wao ni umri mfupi, ma baina 60 wa 70. Mtume akatamani lile, alipotamani pale pale ndo akateremshewa hii sura, inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Usiku mmoja wa Lailatul Qadri ukiupata wewe mwana Muislamu katika ibada ni bora kuliko miezi 1000 aliyopigana jihadi yule mtu katika Bani Israili. Wewe ukiupata usiku mmoja wa mshinda yule. Ikiwa wasoma Qur'an usiku mzima ukiwa wasoma Qur'an, ile ibada yako ni bora kuliko miezi 1000 ya mtu katika Bani Israili aliyopigana jihadi. Jihadi na wewe uketizie feni upembea, pengine umeweka na thamosi yako ya kahawa, watia kahawa wanywa, wasoma Qur'ani, wewe itakuwa ni bora kuliko yule ambaye amepigana jihadi miezi 1000 katika Bani Israili. Hizi ni fadhila tulizopewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao umma wengine hawakuzipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna munadi hunadi katika huu mwezi wa Ramadhani, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe unaotafuta kheri rudi, elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha musimu alkhair, huu ndio msimu wa kheri, hii ndio ofa ambayo iko kwetu sisi. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, na wewe uliodhamiria maovu, mwenye nia mbaya, mwenye fikra mbovu, aksir, punguza fikra zako kama hizi. Na yule ambaye hakupunguza maovu yake kwa Ramadhani mpaka Ramadhani ikaisha, akawa hakupata hadhi ya tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu amekuwa sheitani katika Ramadhani ni Ibilisi. Kabla ya Ramadhani yeye sheitani ni Ibilisi, na ndani ya Ramadhani bado amebaki kwa yeye vile vile Ibilisi. Huyo amekaa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile hadithi iliyokuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wapanda mimbar, akipanda Mtume kiwango cha kwanza akaitikia amin, cha pili akaitikia amin, akifika cha tatu akaitikia amin. Baada ya khutba masahaba akamuuliza, mbona ulikuwa ukiitikia amin kila ukipanda, amin kila ukipanda? Mara ya tatu akasema, mara ya tatu niliitikia amin kwa sababu Jibrili alikuwa amenijia akiniambia amekaa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu yule ambaye atadirikiwa na Ramadhani na asipate maghfira katika mwezi wa Ramadhani, asipate msamaha wa Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Uwe umefikiwa na Ramadhani na Ramadhani wewe usipate msamaha wa Mwenyezi Mungu, umekuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kuingia katika rehema zake, tuweze kupata ajiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na makusudio yaliyokusudiwa kwetu sisi, la'allakum tattaqun, tuweze kuingia katika takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, leo ndio tumefunga darasa yetu mpaka mwakani, Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima insha Allah Ta'ala. Katika haya tuliyoeleza, inshallah kama kuna swali tutajaribu kuelezeana insha Allah